Kwenye fedha kwenye halmashauri hii kuna mambo mengi. Hata ile milioni 473,777,952.36 hata matumizi yake hayaeleweki. Na waheshimiwa madiwani, tunapofanya makusanyo ya fedha hizi, serikali iliagiza tukusanye kielektroniki na tuliagiza fedha ikikusanywa iende benki. Maafisa mapato na mkurugenzi ampeleki fedha benki. Kulikuwa na hii milioni 473,777,000 hazijaenda benki mpaka leo. Na yule afisa mapato aliyekuwa anakusanya fedha hii, aliyepokea fedha kutoka kwa wakusanyaji pale hospitalini ambako tunakusanya kwa dawa pamoja na fatiba, wakishakusanya wanamkabidhi afisa mapato, si mhasibu wa hospitali hapo hapo, hajapeleka benki mpaka leo. Zaidi ya milioni 253, kati ya hizo milioni 473. Na nahisi TAMISEMI kule kuna ushirika. Baada ya kugundua kwamba huyu ana tatizo hapa, wamemhamisha kumpeleka Mtwara mjini, Mtwara vijijini, ili kesi ipotee. Kwa hiyo fedha yetu hapo imepotea. Leo nimemkuta DMO anatoa taarifa za makusanyo, nikaenda eneo hilo la makusanyo, ameniambia mazuri, lakini pesa yetu mazuri kwa takwimu, lakini realistic hakuna fedha. Kwa sababu gani? Zimeshachukuliwa. Hata alipotakiwa alete vithibitisho mpaka leo hii hajasema, lakini alisema vitu tushaweka benki, akaunti ya afya, tumeenda akaunti ya afya hakuna, tumeenda general hakuna, ameweka wapi hazijulikani. Walipoona atapata shida kujibu, TAMISEMI mmemhamisha, mmempeleka Mtwara vijijini. Somebody Fred Mandari. Sasa huyu anafanya ubadhirifu huu, huu hatuwezi kukubaliana haya. Kwa hiyo Fred Mandari kwanza asimame kazi kule na arudishwe hapa Kisarawe, aje atuambie fedha yetu iko wapi. Huwezi kuwa unakimbiza watu wanafanya madudu hapa, wanakwenda wanahamishiwa mahali. Yaani umepeleka ugonjwa Mtwara vijijini. Haiwezekani. Mrudishe hapa. Aje ajibu hizi milioni 253. Alikosema ameweka benki, benki gani? Benki zote ziko hapa. NMB ipo, CRDB ipo. Aje atuonyeshe na receipt. Kama ni kwenye akaunti hospitali ipo, aje atuonyeshe. Kwa hiyo kamanda TAKUKURU huyu akija uwe naye. Hakufuatilia kwa karibu mpaka tujue pesa yetu imeenda wapi. Sawa kamanda?